بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka 1442، katika darsa ya risala Ahkamu al-Hayawanat ma yajuzu akluhu wa ma la yajuzu لفضيلة الشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tulifikia القاعدة الثانية katika misingi muhimu mfahamu ili kujua kilichokuwa halali na kilichokuwa haramu katika wanyama. Hii qaida ya pili, al-aslu fil hayawanati annaha mubahatul akli illa an yadulla dalilun khasun au amun ala tahrimiha, وهذا ما عليه جمهور العلماء. Uhalali au uharamu wa mnyama kumla hautegemei wewe wapenda ama wachukia. Sio ukawa wachukia nyama ya kuku ukasema kuku kula haramu, au ukachukia kwa mfano kula nyama ya ng'ombe ukawaambia watu kwa mfano ng'ombe haramu. Kwa nini? Kwa sababu mimi simpendi. Kuna misingi ya kisheria. Natanguliza na haya kwa sababu leo mtasikia majina ya wanyama ambao wengi labda walikuwa wadhania kuwa haramu kula. Kwa usije ukaruka haramu, lakini kwa sababu wewe huli, usiharamishe kitu ambacho Allah hajaharamisha. Wako watu hawali papa, hasa ile papa likaushwa hawali. Kwa nini? Hapendi harufu yake. Na wewe ukila papa nyumbani ukatoka nje na ile harufu ile, na yeye pengine ametoka kula aweza kutapika. Wako watu wako namna hiyo. Sasa papa haramu? La, tabakia ni halali. Kadhalika kuna wengine hali ya sungura. Bwana vipi wala sungura wewe? Aketi kama paka yule. Kama wewe huli, wacha wenzako wanaweza kula wale, ni halal, halalan tayyiban. Huwezi kula fisi, mwenzako aweza kumla. Usimwambie fisi haramu bwana kumla. Halalan tayyiban. Si wewe unayeharamisha au kuhalalisha. Anayeharamisha na kuhalalisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aslu fil hayawanat, asl katika kila hayawani, annaha mubahatul akli, ni mubah kumla nyama yote, ila an yadulla dalilun khasun au amun ala tahrimiha, mpaka ije dalili, ima ni dalil khas atajwe haswa kiumbe yule kuwa ni haramu huyo kiumbe kumla au huyo mnyama kumla, au ije am kuwa kila mnyama mwenye sifa hii haifai kumla. Kwa hivyo hapa itaingia wanyama wote wana sifa kama hiyo. Na hii ndiyo kauli ya jumhur alulama, wa huwa arrajihu, na ndiyo kauli iliyo na uzito. Lima yali, kwa sababu zifuatazo. Kwanza, qala Allah ta'ala, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yeye ndiye aliyekuumbieni vyote vilivyomo ardhini, amekuumbieni nyinyi.
Wala yamtanu azza wa jalla illa bimubah, na Allah hawezi kutaja fadhila alizowafanyia waja wake isipokuwa katika jambo ambalo ni mubah, neema yote. وقال تعالى وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه, na kwa nini msile katika waliosomewa na kutajiwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala? Maadamu mnyama mtajiwa jina la Allah alipochinjwa, ikiwa ni katika wale wanyama wa kuchinjwa, mna nini nyinyi msile katika nyama hiyo? Waqad fassala lakum ma harrama alaykum, naye Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kubainishieni alivyokuharamishieni. Kwa hiyo vilivyoharamishwa vimewekwa wazi, Allah ameviweka wazi vile ambavyo ameharamisha. Illa maturirtum ilayhi, isipokuwa vile mnavyolazimishwa kula. Kwa mfano, iko katika hali ambayo hakuna chochote isipokuwa ile nyama ambayo ni haram, usipokula utakufa. Idtirar, hali idtirar hii ina hukumu khas. فالله عز وجل وبخهم على ترك الأكل مما ذكر اسم الله عليه. Allah hapa akawakemea wale ambao wamewacha kula kile ambacho kimetajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala wakati kilipochinjwa. وهذا دليل على إباحته, na hii ni dalili ya kuwa ni mubah. قال ولو كان حراما لم يوبخهم على تركه, لو kama ingelikuwa ni haram Allah subhanahu wa ta'ala asingewalaumu hawa watu kuacha kula nyama kama ile. Fal aslu huwa al-ibaha, kwa hivyo asl ni kuwa mnyama yoyote ni mubah kula. وكذلك فإنه سبحانه فصل لهم ما حرم عليهم، كذلك الله سبحانه وتعالى amewabainishia waja wake kile alichoharamishia. Fama lam yubayyin tahrimahu laysa bimuharramin, kile ambacho Allah hakubainisha uharamu wake basi hakiwezi kuwa haramu. Huwezi kuja wewe ukabainisha kusema hii ni haramu wakati Allah subhanahu wa ta'ala hajaharamisha. وفي الحديث المتفق عليه إن أعظم المسلمين جرما، katika Uislamu yule aliyefanya katika madhambi makubwa na aliyofanyia uovu mkubwa ndugu zake Waislamu, man saala an shay'in lam yuharram, yule aliyeulizia kuhusu kitu ambacho hakijaharamishwa, fahurrima min ajli mas'alatihi, kikaharamishwa kwa sababu ya yeye kuulizia. Wasakata an ashya, Allah kuna vitu amevinyamazia, si kuwa vimesahauliwa, ni rehma kwenu kumsiulizie. ووجه الدلالة أن الأشياء لا تحرم إلا بتحريم خاص وإلا فالأصل أنها مباحة. Na hapo wajhu dalala ni kuwa vitu haviharamishwi isipokuwa kwa uharamu ambao vitaharamishwa khas, kitu fulani haramu. Ndio hapa akasema man saala an shay'in lam yuharram fahurrima min ajli mas'alatihi, kwa kicho kitu maalum alichokiulizia. Wa illa, la sivyo, al-aslu, asl katika hivi viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala katika wanyama ni mubaha. قال ابن تيمية رحمه الله تعالى كما في مجموع الفتاوى. نسوا كسمة قال ابن تيمية رحمه الله في الفتاوى. ها؟ نعم، لا، علميا شيخ الإسلام hakuandika kitabu cha Majmuu al-Fatawa. Majmuu al-Fatawa kimekusanywa na Ibn Qasim, yeye ndo aliyekusanya rasail na fatawa za Sheikh al-Islam akaziweka pamoja katika kile kitabu mnachokiona leo kikubwa kile na mijalladi yote yale. Sheikh al-Islam hakukaa chini akaandika kile kitabu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo ukisema qala Sheikh al-Islam fi al-Fatawa ni kama yeye ameandika akasema hivyo, sio? Wasema qala Sheikh al-Islam kama fi majmu' al-Fatawa. Muona tofauti eh? Hiyo ndio sawa. Lugha ya kielimu sema hivyo.
قال الشيخ الإسلام كما في مجموع الفتاوى. Sababu مجموع الفتاوى si yake, ni maneno yake lakini si alikusanya. طيب، فالأصل في جميع الأعيان الموجودة على اختلاف أصنافها وتباين أصنافها أو أوصافها أن تكون حلالا مطلقا للآدميين. أسمى أصل katika kila ayan, kila kitu yani kilichopo katika hii ardhi, kwa ikhtilafi ya aina yake na tofauti ya sifa zake, ni iwe ni halali mutlaqan kwa wanadamu, ni halali. Wa an takuna tahiratan la yahrumu alayhim mulabasatuha wa mubasharatuha, na kuwa ni tahira kwa wao, si haramu wao kushikana navyo vitu hivi na kuwa karibu navyo vitu hivi. Kwa hivyo asl ni kuwa kila alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala asli yake ni halali mpaka ije tahrimu. ومن أمثلة الحيوانات المباحة بناء على هذه القاعدة ما يلي. Katika mfano wa wanyama ambao ni mubah kula kwa kujengea hii qaida hapa tulioitaja, ni hawa wanyama wanaofuata. Wa kwanza albattu bianwa'ihi, bata kwa aina zake mbalimbali. Bata matope sijui waitwa hawa Indian runners, guzu wale muita bata. Maadamu ni bata halali, na bata wako aina nyingi sana, bata wako aina nyingi sana. Zamani sisi tukiona tuona hawa bata tope peke yake, tuita bata tope kwa sababu walikuwa wapenda sana kula katika matope. Hawali matope, hula vidudu vilivyoko ndani ya tope. Na kuna watu wakiona yule bata pitisha mdomo wake kwenye tope, afikiria alila lile tope, basi kungekuwa hakuna matope mitaani wakati ule. Yeye ingiza mdomo wake pale, kisha Allah amemuumba subhana rabbak, yale maji hupita kukabakia vile vidudu anavyotaka yeye tu, ndio yuamiza tu yeye, yuamiza tu, yale maji yatoka. Yule bata halali bwana, usiseme namuona bwana kwenye tope bwana. Halalan tayyiban, huwezi uharamisha tu. Ukisema ni haramu mpaka ulete nini dalili, isipokuwa kuna ahkam tutakuja kuzungumzia huko mbele kuwa huyu kabla ya kumla mwanzo ufungwa siku kadhaa, na hayo tutakuja kuzungumza huko mbele inshallah. Kwa hivyo bata kwa aina yake zote, kwa usitatizike ukaona bata tofauti na huyu ambaye wewe umemzoea, kwa sababu sasa huyu hukumu yake itakuwa nini? Halali. Wadhabiu bianwa'ihi, na swara kwa aina zake mbalimbali, wako aina nyingi pia swara. Kuna wale waitwa tope, kuna wale waitwa nani, kuna gazelle, kuna wale waitwa wote hao waingia humo, wote waingia kuwa ni halali. Watawus, na tausi peacock, halali kumla, lakini ni halali kumla, lakini hiyo bei yake hiyo, afadhali umuuze ile tausi kisha ukanunue kuku wengi, utakula kuku mwaka mzima. Ukiuza tausi mmoja utakula kuku mwaka mzima. Maanake tausi mmoja kama sikukosea sasa si chini ya shilingi 50,000. Tausi mmoja 50,000. 50,000 utakula kuku ngapi? Na nyama yake si amfanana na kuku tu. Ukimchinja akitolewa manyoya hivi ashageuka kuku. Si afadhali umuuze ununue kuku. Lakini aliwa ikiwa imetokea amegongwa hivi ukampata machinja kula halal. Wal bitriqu, bitriqu sijui Kiswahili mumhitaji, lakini yule penguin yule. Unamjua penguin aishi katika barafu kule. Kama afanana kama ile picha yule kiwi yule. Ushaona ile kiwi ile mchoro ule mnyama hivi ana vikono vidogo yule penguin, halali pia yule kumla. Ni ndege bila mbawa. Walbabghau, na kasuku. Kasuku pia halali kumla. Walhamamu, na ndiwa ama njiwa.
Huku kwetu huitwa dushi. Bianwa'ihi, kwa aina zake mbalimbali, ziko aina nyingi. Wafugaji wajua, kwambia huyu aitwa simba, sio aitwa feni, sikula wote hao, halali wote halali. Wanaamu, na mbuni yetu, sio ostrich, mbuni yule halali kumla. Wa malikul hazin, mfalme mwenye huzuni, sio flamingo. Mjua flamingo? Lake Victoria wamejaa wale. Utamwona ana kama huzuni hivi, angalia chini, mrefu hivi, ana asimama na mguu mmoja mara nyingi, mguu nkonda. Flamingo jamaa, mjui mpaka kuna sabuni zaitwa flamingo. Kitwaje Kiswahili? Mjua Kiswahili itwaje? Sijui Kiswahili itwaje. Flamingo maarufu, sio maarufu. Sasa wengine washangaa hapa mzee hapa, wengine hawajui. Nenda kamtafuta utamuona Google hivi utaona picha yake. Tayib. Walbulbul, kwetu tuviita visigi, kwa aina yake mbalimbali, vya rangi ya yellow, sijui vya rangi gani, vishungi, vya mkia mrefu, vyote hivi visigi visigi mnaviona hapa juu, vindege vidogo vidogo vile, viswinswi vile, vyote vyaliwa hivi, vyote hivi vyaliwa, vitamu vile. Yarhamukallah. واليربوع يشبه الفأر لكنه طويل الرجلين قصير اليدين جدا. Huyu amekaa kama panya hivi, ana miguu mirefu ya chini, mikono yake mifupi, anafana masikio makubwa hivi, lakini ukimwona kama panya hivi, aitwa yarbu'. Huyu pia ni halali kula, si panya huyu, eh? Panya tofauti, sawa. Panya ni haramu, lifar kumla ni haramu. Tutakuja kwenye kaida yake. Mtume sallallahu aliposema khamsun yuqtaluna fil hilli wal haram, akataja al-fa'ru, sio? Akamuita fuwaisiq. Haiwezekani Mtume salama kuamrisha mnyama kuuawa kisha ikawa ni halali kumla, kwa sababu kumuua itakuwa fanyia israfu. Huyu ni tofauti, aliyarbua hamna hapa kwenu, basi hamjamuona alhamdulillah, lakini wewe taswira yake iko kama panya, lakini ana viguu vidogo, simama na mguu ya nyuma, viguu vya mbele vile havitembei hatembei navyo. Si squirrel. Squirrel yoje hapo mbele. Wazarafatu, twiga, giraffe. Wasanjabu, huyu sasa ndio squirrel huyu. Huyu ndio squirrel huyu. Akaandika yushbihu al-yarbu', mfano naye squirrel, si mjua ile jikia limejaa manyoya hivi kidogo hivi, pia yule pia halali kumla. Wal kangaroo, kangaroo, le kangaroo ile yuko Australia kule. Wajua kangaroo kimshika mkia kwa wajua hawezi kusimama, anajikia zito hivi, ile jikia lake ndo alitumia kubalance. Ukiwenua tu ile mkia kidogo hivi wanguka chini, hajifai. Yule pia halali kumla. Walqunfudh, hedgehog, tumuita kidungu Maria sisi. Kidungu Maria pia uliwa yule. Utaanza vipi usiniulize, useme haramu, na kuna wenyewe wajua. Waanza vipi Allahu aalam, sijui. لأنه مستطاب لا يتقوى بنابه كالأرنب, kwa sababu ni mnyama halali, nyama yake tayib nzuri, na hatumii meno yake katika kuwinda, yale canines. Mfano wake ni kama mfano wa sungura, mfano wake kama sungura. Sungura pia ni halali. Wasulahfatu, na kobe, tortoise pia huyu alio. Asema wasuhliyatu wa hiya mithlu dhabbi, amefanana na kenge, kama vile kenge pia ni halali kumla. Mumuita mburukenge huko kwenu, kenge yule adhab. Na huyu mara nyingi kenge huyo apatikana wapi? Sahara, katika desert hivi. Utaona Kuna msimu wake huwa waliwa sana na kule Waarabu wapenda sana nyama yake kwa sababu nyama yake ni ina nguvu, moto yani. Jamaa ukiwaambia nyama moto basi. Hata haya pia mweza kushtuka shtuka, huu pia iwaliwa. Wanaume wakiambiwa nyama moto hapo hapo anza kula, kama wale watu wa pweza. Pweza nini mkuyati, basi atakula tu yeye. Akiambia hivyo basi atakula. Sasa huyu uliwa adhab, kenge. Na huu as-suhliya, huyu amefanana nani? Amefanana na kenge, shakli yake kama yeye. Sasa sijui mimi sina, yani hapa niwaeleze taswira yake, ameketi kama mburukenge vile. Walfilu, na ndovu, ndovu pia. Wa ghairuha, na wengineo katika wanyama wengi uliwa tu. Ndovu pia uliwa. Na wengine wamekwenda katika kauli ya kuwa ndovu ni dhunab, iko hiyo kauli ya wanavyo. Wako katika wanyama ambao tutataja hapa kuna ikhtilaf baina ulama. Kule nakwenda kwa kauli ya kuwa iwaliwa basi mwache yale, lakini sijui ataanza wapi, ni nyama kubwa lile. Na alafu kwa sasa ni hatari yani. Maana serikali hairuhusu wanyama kama wale kuwawinda. Lakini kwa mfano imetokea kuwa amechinjwa yule mnyama, waweza kumla kwa wale wanaokwenda kuwa ni halali. Wallahu ta'ala a'lam. Wa min alhayawanat ma jaa an-nass bi ibahatiha, na wako katika wanyama ambao imekuja nas haswa kuwa halali, kuwa ni halali. Mithlu, kisha hapa tataja mfano alkhail, farasi, wa bahimatul an'am, na wanyama hoa, wal arnab, sungura, aljaradu, nzige, wasamaku, na samaki, bianwa'i hayyan wa mayitan, awe haya mamekufa, alhimaru alwahshi, punda milia, addajaju bianwa'i, kuku, awe ni bantam awe ni kuchi awe nini, kula, adhabu, fisi, taeleza dalili yake. Na kuna wale ambao wameharamishwa kwa nas kama albaghlu, bighali, mule Kiingereza hicho mule, alhimaru alinsi alahdi, punda wa nyumbani yule punda anayetumika kwa kawaida haliwi. Alkhinziru, na nguruwe. Hao wote tutakuja kuwasoma inshallah kwa dalili zake alizozitaja mwandishi hafidhahullah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.